Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye Biblia yako hapo, unaona mwanzoni kabisa imeandikwa Biblia neno la nani? La Mungu. Biblia iko tofauti na vitabu vingine kwa sababu vile vitabu vingine ambavyo tunavitumia shuleni, vingine ni vya hadithi, vimetungwa na watu kwa mafikirio ya bongo zao. Lakini tunapoangalia Biblia haijaandikwa na mtu amekula tu michembe akaingia tu nani humo chumbani kufanyaje? Kuandika. Isipokuwa Mungu mwenyewe alikuwa anawatumia watu kufanyaje? Kuandika. Ndio maana tunaambiwa kwamba Mungu aliwatumia watu gani? Manabii. Hebu tusome Mwanzo nani hapo nani Kutoka 33 kwa mfano, anasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Mose. Mwenyezi Mungu akamwambia nani? Mose, anza safari. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa anakiandika, hata tunaposoma Biblia kwamba hakuandika tu yeye kama mwenyewe kwa minajili yake, isipokuwa wanadamu walitumika, yaani Mungu aliandika Biblia kupitia wanadamu. Ndio maana tunaona hao manabii Mungu anawafunulia, wanaandika. Kwa hiyo huo ndio utofauti, kwamba hili ni neno la Mungu mwenyewe ambalo limevuviwa, limeandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tofauti na vitabu vingine ambavyo tu vimeandikwa na watu. Ndio maana wako vinakuja na kufanyaje na kupotea, lakini Biblia ni mpya kila siku. Asante.
Mungu akubariki sana. Mwingine? Baraka, karibu.
Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote.
Kwamba hiki kitabu kina utofauti gani na vitabu vingine? Ukisema kwanza hiki kitabu unakuwa yaani umekishusha hadhi yake. Hili linaitwa neno la Mungu. Tunaelewana vizuri? Hili ni neno la nini? La Mungu. Na unaposema Biblia, Biblia yenyewe ni mkusanyiko. Hilo ni jina ambalo limetumika kufanyeje? Kuelezea kwa ujumla kwamba hii ni Biblia. Baada sasa kuwa vimeshafanywaje vitabu vimeshakusanywa, vitabu vya Marko, Mwanzo, sijui nini, Luka, vyote vikawekwa sehemu moja. Sasa niende kwenye pointi ya kwamba je, kina tofauti gani sasa? Hiki kitabu tutumie tu hivyo hivyo, hiki kitabu kina utofauti gani na vitabu vingine? Majibu tunayapata katika Petro wa pili 1 fungu la 19.
Andika hilo fungu tukusaidia.
Umefika?
Rudia tena kulitaja.
Petro wa pili 2 fungu la 19.
2:19.
Ndio.
Inasema hivi: akiwaibia uhuru.
Ni moja.
Moja.
Petro wa pili 1:19.
1:19.
Ndio.
Inasema ya kwamba 1:19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara
Ndio. Ndio. Sasa hapa anaanza kusema kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Na hilo neno tukiliangalia, ndio maana pale mwanzoni ilianza kusema kwamba inaitwa nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo hiki kitabu hiki kinaongelea masuala ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo fupi tunasema kwamba ni neno la Mungu, kwa maana Mungu amezungumza nasi kupitia nini? Neno lake. Ndio maana sasa anasema kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Sasa lina faida zake. Ndio maana tunasema kwamba kiko tofauti na nini? Na vitabu vingine. Faida ya kwanza hapa ni neno la unabii. Ina maana limeandika nini? Mambo mbalimbali humu yanayoelezea matukio ya nyuma, matukio ya mbele na mambo mengine, kama maana ya neno unabii ni nini au unabii ni nini. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, hili neno ni imara zaidi. Ina maana hiki ni kitabu lakini kiko imara zaidi kuliko vingine, kiasi kwamba tukiangalia, tukisoma humu, Basi kinatuepusha na nini? Na mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea. Ninamalizia sasa fungu la 20 inasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Faida hii ya pili ni kwamba sasa, faida nyingine hii ni kwamba sasa, pamoja na kuwa imeandikwa sasa tayari, lakini uandishi wake haukuwa tu hivi hivi kama vitabu vingine jinsi vinavyoandikwa, kwa sababu vile huwa ni mawazo ya nini? Ya watu. Lakini hii wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa akiwaongoza, akiwavuvia, nao waliongea yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hayakuwa kama mawazo sasa hivi kwenye hivi vitabu tunavyoviangalia. Kuna vitabu vingi mbalimbali vinajulikana huko ulimwenguni, huwa ni vya watunzi vya nini? Watunzi hao huwaga ni watu. Sasa hao watu wenyewe hayo ni mawazo yao. Unaweza ukasoma ukafanikiwa au usifanyeje? Usifanikiwe. Ndio maana hiki kikaandikwa kwamba ni neno lililo imara zaidi. Hapa hakuna kubahatisha. Yaani ukisoma ukipata unafanikiwa. Ndio maana sasa 17:17 Yohana anasema watakase kwa nini? Kwa ile kweli. Neno lako ni kweli. Mafungu mengine ni Zaburi 119 fungu la 105, neno lako ni taa ya nini? Ni kama hivyo. Kwa hiyo sasa ndio tunapata utofauti kwamba hiki kitabu, hii Biblia iko tofauti kabisa na vitabu vingine vyote ulimwenguni. Hata Qur'ani mimi nakuwaga na washangaza watu wengine. Yaani wanasema kwamba inaendana. Mimi nasema haiendani kwa sababu Qur'ani ina nini? Ina ukweli na uongo. Lakini hii neno la Mungu lenyewe halina vitu kama hivi. Lenyewe liko moja kwa moja. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo tena moja. Ufunuo 1 fungu la kwanza mpaka la tatu, pia nyongeza nyingine iko mahali pale. Soma mahali pale Ufunuo
Ufunuo 1 mstari wake ni wangapi?
wa kwanza.
Wa kwanza.
Soma.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Unaona sema neno lililokuwa kuja, ufunuo wa Yesu Kristo. Yaani Yesu alikuwa na nani? Na Mungu aonyesha watumwa wake kwamba hawana budi kuwepo pesa.
Naye akawatuma kwa mkono wa malaika,
Akamtuma malaika Yesu.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Yohana na yeye malaika akampelekea nani? Yohana.
Mstari wa pili.
Naam.
Alishuhudia neno la Mungu, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndio. Naam. Yaani aliyoyaona yote. Sasa aliyaona, kwa hiyo alikuwa anapewa maono. Sawa? Maono anapewa. Kwa hiyo watu walikuwa waandiki kwa mapenzi yao, wameshiba viazi, wanaanza kuandika sasa kwa mapenzi yao kwamba niandike hivi. Neno la Mungu alikuandika kwa yaani mwandishi hakuandika ya kwake. Jambo la kwanza, mwandishi hakuandika ya kwake, mwandishi hajatunga, mwandishi hana wazo. Sawa? Kwa hiyo hapa ni komandi ambayo komandi nani? Mungu tu, kwamba alionyeshwa andika hivi. Hutaki andika, unataka andika. Sawa? Wakiongozwa na nani sasa? Na Roho Mtakatifu. Endelea.
Heri asomaye
Sasa heri anayesoma hayo maneno
na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
na wale wanaosikia maneno hayo ya Mungu na kuyashika yaliyoandikwa humo. 9 wakati ukaribu. Soma fungu la 9.
Mfungu la 9 maandiko yanasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso
Soma kwa makini hapo. Mimi Yohana. Sasa wanaanza kutueleza mojawapo ya mtu aliyeandika Biblia, Yohana anasema mimi Yohana nimeshiriki mateso ya nani?
na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
Endelea. Ndiyo.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo
Nilikuwa katika kisima kiitwacho Patmo.
kwa ajili ya neno la Mungu
Kwa ajili ya neno la Mungu alikuwa amefungwa huko.
na ushuhuda wa Yesu.
Na ushuhuda wa Yesu walimwona ni mzushi, wakaenda kumfunga huko.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana,
Sasa alikuwa katika roho siku ya Sabato, siku ya Bwana.
nikasikia sauti kuu nyuma yangu
Baadaye amekaa siku ya Sabato, siku ya Bwana, akasikia sauti wapi? Nyuma yake.
Kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo,
Alafu kama sauti ya baragumu ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika nini? Katika chuo.
katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba
Alafu kayapeleke kwa wananchi kwenye makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia.
saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, nami nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Nikageuka ile sauti iliyosema na mimi. Naam. Hiyo ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha mahali hapo. Unaona sasa tofauti sasa hapo. Kwa hiyo wao walikuwa wanaonyeshwa andika hivi. Alafu sasa anapoandika sasa anaanza kufanya sasa kuongozwa sasa kuandika. Ukisoma hapa kuna watu wengi hata wengine hata shuleni hawakwenda. Kwa mfano nabii mmoja, Nabii Ellen G. White. Sawa? Nabii nani? Ellen G. White ndio hao hao. Wengine wanapenda kuita Mama White. Mimi ndio jina wananichukia. Ni wewe mnamhakikisha. Sio Mama White, haitwa Mama White. Anaitwa nani? Nabii Ellen G. White. Sawa? Sasa watu Mama White ni sana mimi kuniita hapo niko hapa sasa baba fulani. Hiyo ni sahihi. Ndio fulani mwanangu, baba fulani. Niko kama mahali hapa. Unapokuwa kwenye kazi sio hapo, usiita nani? Mimi sio nani hapa? Mimi sio nani? Sio baba fulani hapa. Unaona, mimi naitwa askofu nani? Wala sio John. Kwa hiyo mjifunze kutamka kwa heshima. Tuwe na heshima mdomoni na kutamka jina la nani? La nabii. Kwanza unapokuwa mbele ya watu unasema Mama White, hata watu unafanya nini? Yaani unashusha hadhi. Wewe tulikuwa hatujui hivi. Unaona? Hata Isaya haitwi hivyo. Anaitwa nabii nani? Nabii Isaya. Yaani kwa cheo chake. Yaani kuna cheo. Sawa? Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo iko hivi. Kwa hiyo hasa sasa walikuwa wanaonyesha kwa namna gani? Ellen G. White, nabii Ellen G. White ilikuwa darasa la ngapi tu? La tatu peke yake. Unaona? Nabii Ellen G. White kwa darasa la ngapi tu? La tatu peke yake. Lakini mambo aliyoyaandika maprofesa wakasome tena upya. Hayo aliyoyaandika yeye pale, kwa sababu sio ya kwake. Alikuwa anaonyeshwa na nani? Na Mungu. Ukisoma swala ya afya aliyoandika, yaani profesa wa moyo akasome upya. Maana yeye profesa wa moyo yeye amesomea, lakini huyu yeye ameonyeshwa direct na nani? Yaani alikuwa live. Mungu aliyeumba mwanadamu anamuonyesha mishipa ya mwanadamu iko hivi, mwanadamu afanye hivi, mwanadamu awe hivi, aishi hivi, afanye hivi, ala hivi, afanye hivi. Sasa yeye sasa nabii ameonyeshwa na Mungu direct. Mungu ameonyesha live. Kwa hiyo hiyo ni tofauti sana. Kwa hiyo iko katika namna gani? Tuhame hapo. Umeshaelewa kwa makini hapo? Au kama una swali hapo bado?
Nimeshaelewa. Nimeshaelewa kwamba umesema kwamba tofauti yake ni kwamba nijaribu kwamba tofauti yake ni kwamba ile hivi vitabu vya vingine vimeandikwa na binadamu, lakini hii hapa Biblia imeandikwa kwa kupata Roho Mtakatifu, yaani maana kutoka.
Ndio. Yaani wameandika wanadamu sio kwa mapenzi yao, wameandika wanadamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiambiwa andika hivi, andika hivi, andika hivi. Na pia halikuwa wazo lao. Sawa? Pia alikuwa nini? Halikuwa wazo lao kama nataka nitunge kitabu kinachoelezea masuala ya biashara. Yaani wao waliandika ambayo sio mapenzi yao. Sawa, hii neno limeletwa sio mapenzi ya mwanadamu, maana sio wale wataka wao. Watu waliambiwa andika kitu hiki. Niandike nini? Wewe achukua kalamu. Ayaanze kuandika. Andika Mungu. Yeye kwa nini tu? Yeye ni kuandika basi. Sawa? Akazungumza nani baba?